Mambo vipi mtazamaji wa Kaje TV? Mimi ni mjumbe wa burudani D3, nyuma ya kamera ni Eddie Perfect Kipara Babu, mtaalamu huyo mzee wa kung'arisha picha kama ambavyo mimi nang'aa muda huu hapo. Bwana, leo niko na Doko, nimekuja mpaka huku, ni mbali kweli kweli, takriban lisali moja hivi dakika 15 mpaka dakika 20 hivi mpaka tumefika ambapo yeye mara nyingi huwaga anakuwa location kwa ajili ya kufanya kazi zake tofauti tofauti. Niko naye hapa mtaalamu. Najua umekuwa ukifuatilia clip zake tofauti tofauti na umeshuhudia filamu nyingi. Hii movie ya mwisho ambayo inaendelea kufanya vizuri inaitwa Kikongwe kama sijakosea, si ndio?
Yeah.
Inakuwaje mzee?
Bwana fresh kama kawa.
Kama kaa. Hongera kwa kazi nzuri ambayo kila siku unaendelea kuifanya.
Mi nashukuru, nashukuru.
Sawa. Bwana, huu muonekano wako kwanza nikiuangalia, unakuja kama ripota mchongo hivi, unakuja kama yani nyinyi ni ndugu au imekuwaje mpaka na wewe ukanyoa kama hivi?
Hapana, tuna udugu wowote. Hata ripota mwenyewe nadhani mi nilikuwa ndo first kufanya kitu kama hiki. Yeah. Sababu ripota mi ni mdogo wangu. Yaani ni kama kinyago changu nikakichonga, nikakitengeneza, alafu nikakika pale na kiangalia.
Tengeneza.
Kwa hiyo yeye the way alivyonyoa, mi nadhani tuko tofauti tunavyonyoa. Yeye ananyoa sijui anaweka kialama fulani hapa.
Yeah, hapa anazila sana afu kwa nyuma hapa.
So mi kipara hiki brother.
Okay.
Hii style ya kipekee kabisa.
Sawa.
Hii labda uende Mexico huko ndo unakuta Wanyamwezi ndo wanafanya vitu kama hivi. So hapa Tanzania hakuna.
Tanzania hakuna hiyo. Kwa nini sasa umeamua kutengeneza muonekano huu?
Mi naamini ni content tu. Kwa sababu unajua wasanii tuna tabia kujitengeneza kwamba huyu ni mimi. Kwa hiyo mimi tu nilikaa chini nikafikiria nikasema hebu nijitengeneze kwamba huyu ni mimi. Ndo nikajipata hapa.
Huo tofauti.
Yes.
Okay. Kwa mtu hapo akipita hata njiani anaona huyu sasa ni Doko.
Bila wasi. Yaani haulizi swali. Yaani Doko huyo hapa huyo.
Jina lako halisi unaitwa nani?
Jina langu halisi naitwa Suleiman.
Hii Doko imekuwaje?
Doko ni content. Ni content. Kuna kama miaka miwili nyuma nilikuwa nafanya content za Manara. Nilikuwa napaka maunga mwili mzima. Sawa. Zile content kidogo zilinipa affect. Kidogo mitandao yangu ikashuka, ilichukuliwa. Lakini baada ya hapo nikakutana na dada mmoja anaitwa Patricia.
Mwigizaji.
Ni mwigizaji. Yupo pale wanapaita Pilipili Entertainment. Kwa hiyo nilipokutana naye yule dada, tukatengeneza content kama baina kama mke na mume. Tulimatch sana. So yule mke wangu alikuwa tuna vitimbu vyetu tunavitengeneza kwamba mke wangu labda una chupi tatu, alafu zile chupi zote ndani zipo. Na maana leo umetoka bila kuvaa chupi. Kwa hiyo the way nilivyokuwa namaliza ile doko, hiyo doko maana yake ni tusi. Wazambia wanajua. Ni tusi.
Usije ukalitaja.
Siwezi kulitaja. Na kuna baadhi ya watu wanaojua maana ya doko kipindi naanza, kwa nini unajiita doko? Walikuwa wananiambia hivyo, kwa nini unajiita doko? Sasa doko mimi nilipachikwa na mashabiki. Mi awali nilikuwa naitwa Abadepa. Ehe, Abadepa ndo lilitrend sana. So sasa baada hapo ile doko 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 mashabiki wakawa wanapenda sana ile, nikimaliza tu clip yangu nimekasirika sema doko. Ona huyu doko.
Kwa maana nyingine ulikuwa unamtukana yule mdada.
Namtukana, yani kwamba na athira. Yani so tusi kwamba yani ni tusi kubwa sana hivyo hivyo, yani la tusi ni tusi tu kwa kweli.
Kubwa. Unaweza kusema fala wewe. Maana.
Au umetukana wewe, so mimi sasa.
Au sio?
Yeah.
Sawa, hongera, umekuwa ni mtu ambaye unafanya kazi nyingi na zinaenda kupitia YouTube channel yako. Nikifuatilia sasa hivi miongoni mwa watu ambao wanatengeneza story kali na zinafanya vizuri, watu wanazipenda, wewe basi ni watu miongoni mwao. Hongera kwa hilo. Nataka nifahamu imekuwaje ukaswitch kuingia YouTube, lakini pia ni nani alikushawishi zaidi kuwekeza kuna YouTube?
Ushawishi nadhani tu ndugu zangu ambao nilikuwa nao karibu na nilikuwa nafanya nao kazi muda mrefu. Lakini mimi YouTube ndio imenikuza kisanaa, kwa sababu na miaka kama mitatu nilifanya kazi na Steve Mweusi. Nilikuwa namwandikia content Dogo Sere ya mikono yangu. Baada ya hapo nikaja kufanya kazi miaka miwili kama na nusu tena na Mr. Bigibigi. Pale niko naandika content na shoot na edit, nafanya kila kitu. Baada ya kutoka hapo nikaenda kufanya kazi kwa Kicheche.
Oh, kumbe kote umepita.
Nimekaa mwaka mzima. Yes. Kwa hiyo YouTube mimi ndio imenikuza. Kwa hiyo mimi YouTube naielewa vizuri sana kuliko mtandao wowote ule. Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo nikafikiria nikasema hivi kwa nini nisisubutu? Kwa sababu mbinu zote nazijua, mifumo ninayo, content ninayo, mimi mwenyewe na uwezo. Nashukuru Mungu nikatengeneza timu, nikatafuta vijana wangu ambao tunashirikiana kwa namna moja au nyingine na tunaelewana, tumemechi akili, roho, tabia, umeona? Ndio hivi tunafanya.
Wale wote unawalipa.
Yeah, kwa sasa hivi sanaa ni pesa, huwezi ukafanya kazi na mtu bila kumlipa. Yeah, kwa hiyo wote wale unavyoona mimi ni pesa kwangu.
Kila ninayekutana naye anayefanya content YouTube nikimuuliza anasema wale nawalipa. Huyu anaambia wale nawalipa. It means kwamba YouTube inaingiza kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho watu wengi hawajagundua, au wengine ambao mmegundua mnapiga pesa bila kuwaambia wengine ambao wamegundua. Ni per month unaingiza kiasi gani cha pesa ambacho kinakupa jeuri ya kuwaita watu wengi na kufanya nao kazi?
Unajua mimi nataka kuongelea kitu kimoja juu ya malipo katika hizi kazi. Sina maana kwamba YouTube ndo mtandao ambao unaingiza pesa nyingi kuliko mitandao mingine yoyote. Ila mimi nimebobea sana kwenye YouTube. Kwa hiyo YouTube ndo yani tuseme ndo mtandao ambao mimi naufuatilia sana na naujua sana kwenye kuingiza kipato. Kwa sababu mimi maisha yangu ni YouTube. Hata nyumba ninayoishi nadhani mwenyewe unaiona, nalipa kwa sababu ya YouTube na kila kitu. Na maana kwa kifupi mimi naingiza pesa. Sawa? Sitaki kuiongelea hapa audience kwamba naingiza kiasi gani cha pesa. Sio kitu kizuri sana. Baadaye unaweza kanuka shida hapa ikatokea wasanii unaumwa unataka usaidiwe nini na nini, kwa sababu hela yenyewe inaingia mfuko huku inatokea mfuko huku. Yeah. Kulipa msanii haina maana kwamba unamlipa pesa nyingi au vipi na vipi. Sawa? Lakini hata kama unamlipa shilingi 30,000, hata kama unamlipa shilingi 10,000, unajua unamlipa wewe. Kikubwa ni makubaliano. Yes. Hiko ndo mimi ninachokiamini. Na maana hata kama ninaingiza 200,000, laki ngapi, hiyo natolea mfano hiyo. Alafu nikasema msanii wangu mimi tunakulipa shilingi 15,000, ukilivia, na maana wewe nakulipa. Yeah, ndio iko hivyo.
Sasa hivi Clam Vevo amekuwa ni anashikiki. Kicheche naye kuna kipindi alikuwa ashikiki. Unazungumzia Mr Big Big, yani YouTube channel zao zimesimama. Big Big ana 1M sasa kama sijakosea mbili anakimbiza huko.
Yeah.
Hao wote umeamua kufanya nao kazi. Haukuwahi kufikiria labda sasa hivi kwa sababu wewe umekuwa na YouTube channel yako sasa uwaite tena ufanye nao kazi hawa, muwe kama timu, au mshawishi mmoja mmoja kuja kufanya clip chako kimoja kiende mjini kitembee? Haujawahi kufikiria kufanya kitu kama hicho kwa sababu ni marafiki zako, au mliachana vibaya?
Kwenye kuachana hapana, kuna hata msanii mmoja ambaye nimeachana naye vibaya. Tunapigiana simu. Jana nimetoka kuongea na ndugu yangu Mr. Biggie. Alkadhalika jana hiyo hiyo jioni nikaongea tena na Clam. So juzi nilikuwa kwa Kicheche, kambi yao mpya ipo Kifuru. Sawa, kwa hiyo ni familia, tunajuana vizuri. Lakini wasanii tuna tabia moja. Sawa, tunaaminiki kwamba ili mimi niende lazima nimshirikishe mtu fulani ambaye yuko juu. Mimi katika chaneli yangu ukiangalia hakuna yani sura ya msanii ambaye mkubwa katika YouTube au katika nani, hata huyu mmoja. Mimi nilijiamini mimi ni mimi. Sawa, hilo jambo la kwanza. Kwa sababu mimi channel yangu nilianza kuifanya kipindi niko kwa Mr. Big. Nafanya kazi za ofisi alafu then nilikuwa napata muda wa kufanya kazi zangu mwenyewe binafsi. Sana nilikuwa nafanya na mdogo wangu mmoja anaitwa Mtipe, kuna mdogo wangu mwingine anaitwa Rahma. Tulikuwa watatu tu. Na ndo content za kwanza kabisa kufumuka katika channel yangu inaitwa Malaya Ndoige. Sawa?
Oh, yeah.
Ehe. Kwa hiyo nilifanya, sina imani kwamba eti kwa sababu nimwite, labda tu Mungu mwenyewe aseme leo hapa nataka ni embrace brother yangu fulani au ndugu yangu fulani tuje tushirikiane. Hilo linawezekana. Au hii content hapa akikaa Bigi hapa au akikaa mtu fulani hapa ina nani, wewe bwana ndugu yangu naomba unisupport 1 2 3 hivi na hivi. Inawezekana ikafanyika. Lakini kwa sasa hivi mimi sijafikiria kufanya na msanii yoyote yule ambaye anatambulika katika industry. Na nilitamani sana nitengeneze watu wangu. Umeona, na maana wasanii ambao mimi nilokuwa nao, mtu akipata jina huyu katengenezwa na Doko. Yaani nataka niache alama hiyo katika hii tasnia kwamba huyu katengenezwa na Doko. Na mpaka sasa hivi nashukuru Mungu nimetengeneza wasanii karibu hata 6 7 wana majina.
Hongera.
Yeah, hiko ndo kitu nachokipenda mimi. Na kuna baadhi ya wasanii wengi watakuja na watakuja na watapata majina. Na bado kuna wengine nyuma yangu bado wapo kwenye kikongo hawajaonekana, lakini ninao na location wanakuwepo. Yaani location yangu si chini ya watu 28 ambao wanakuwepo. Yes, bado hawajaonekana, ila next watatambulika na wana uwezo na kupitia mimi watafanya vizuri zaidi.
Sawa, niliwahi kupiga story na Clam Vevo. Akanambia yeye anachokiangalia ni kufanya kazi nzuri kila siku akue. Yaani alipokuwa basi afike sehemu nyingine zaidi na kufika juu. Malengo yako kama Doko baada ya muda fulani ni yapi, kufikia wapi? Kwa sababu watu siku hizi wamekuwa wakipeleka filamu zao sinema zetu huko Azam, DSTV. Haukuwahi kufikiria labda siku moja kupeleka Kikongwe nayo iende DSTV, sinema zetu, mtengeneze hiyo filamu au tamthilia sasa?
Unajua swali hilo ambalo umeliuliza hapa, mtu yote ukimuuliza Hawezi kukwambia kwamba mimi nina malengo ya kuwa hapa. Kila mmoja atakwambia mimi nataka niwe hapa. Sawa. Hata mimi pia nafanya, natamani kuwa huku. Kwa sababu hata hivyo ni nashukuru Mungu YouTube imenipa nafasi kubwa. Watu wananitambua, umeona bana. Nafanya kazi zenye ubora. Unajua YouTube wenyewe sasa hivi tu so ile unazingua zingua. Sasa hivi mtu unaandika script, watu wasome script, unaingia location, madirector wakamilike vizuri, makameramani setup nini, editing, kila kitu. So cha makona makona. Kwa hiyo mimi naamini mwenyewe natamani kufika mbali zaidi. Tena so si DSTV sijui wapi. Mimi natamani hata nifike kwa Netflix. Ikiwezekana hata mtu fulani kaniona huko bwanangu, da huyu jamaa huyu akipita kwenye movie hapa hii naenda navunja. Mimi siogopi. Yaani mimi sichekeshi. Yeah.
Unaambia nini shabiki yako ambaye anakutazama?
Shabiki yangu ninachomwambia, mimi nawaitaga familia yangu. Mimi mtu anaonitazama simuiti kama shabiki. Kwangu mimi ni kama ndugu au familia. Kwa hiyo familia yangu ambao wanaosababisha mimi niwe Doko, kikubwa tu nawashukuru. Kingine nachowaambia wasichoke. Wasichoke. Yaani kazi zinazokuja ni kubwa zaidi ya hii Kikongwe, na kila kazi lazima imshinde mwenzie. Hivyo.
Shukrani sana.
Asante.